Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club wana Lunyasi, kwa kile ambacho wanachokiendelea kukifanya. Unaambiwa ni ubaya ubwela tu ambao unaofanyika kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Simba unaambiwa wameweza kuingilia dili katikati na kuweza kupita na mchezaji kama kipanga kweli kweli. Unaambiwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans tayari uko wameweza kuchukuliwa mchezaji wao na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa kile ambacho kinachoendelea kwa wakati huu. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito kweli kweli. Watu walifikiri kama masiara, hatimaye ngoma imeweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Ni nani huyo ambaye ameweza kuwakataa klabu ya soka ya Yanga na kuweza kukubali kwenda kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sport Club? Utakwenda kujua hapa kwa sababu information details zote niko nazo hapa ambazo zimeweza kujili huko katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Nani huyo? Ni huyu hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa yale ambayo wameweza kuyatangaza kwa wakati huu. Karibu. E bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club unafahamu ya kwamba kwa sasa ipo katika maandalizi ya kuweza kuongeza nyota wapya kwenye kikosi chao kwa ajili ya kunako msimu ujao waende kufanya vyema kabisa katika mashindano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, kombe la FA, kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu kote huko wapo na watakuwepo kwa msimu ujao. Sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club inaelezwa ya kwamba imeingilia dili katikati ya watu ambao inaelezwa kwamba walikuwa wakiweza kufanya biashara. Inaelezwa kwamba kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kati ya hapa nazungumzia mchezaji Stephane Aziz Ki na klabu ya soka ya Simba Sport Club, unaambiwa mazungumzo ni mazuri kweli kweli kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana kwa yale yote ambayo yanazungumzwa kwa wakati huu. Ikumbukwe kwamba Stephane Aziz Ki ameondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga na kuelekea pale Wydad, ambapo kule Wydad inaelezwa kwamba mambo hayajakwenda sawa bin sawia, ambapo Wydad inaelezwa kwamba wako tayari kuweza kuachana na Stephane Aziz Ki. Sasa kile ambacho kinaelezwa kwamba klabu ya soka ya Simba Sport Club wameweza kuingilia dili hilo kwa kuweza kumchukua nyota huyo kunako katika kikosi cha Wydad kwa sababu Wydad hawamuhitaji. Basi inaelezwa kwamba Aziz Ki kwa mara nyingine tena anarudi kwenye kikosi cha Simba akiwa ametokea katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Haya huenda yakawa ni malipizi kwa kile ambacho kilichoweza kutokea mwaka mmoja uliopita. Hapa nazungumzia Stefano, hapa nazungumzia Clatous Chama, mwamba wa Lusaka alivyowakimbia dakika za jioni kabisa. Hapa nazungumzia klabu ya soka ya Simba. Sasa huenda wanataka kulipa ubaya ubwela ambao waliweza kufanyiwa na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kwa kile ambacho walichoweza kukifanya kwa mchezaji wao pendwa kabisa, mchezaji wa moyoni kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba Clatous Chama. Iliamka ikawa ni asubuhi, mchana, jioni likazama jua. Hatimaye wakasikia tu Chama ameondoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba, yuko sasa hivi mitaa ya Twiga na Jangwani, ambako iliwaumiza mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Wapo waliofurahia, lakini wengi waliweza kuumia Kuondoka kwa Clatous Chota Chama. Sasa kwa kile ambacho kinachoendelea, unaambiwa tajiri Mo Dewji ameweza kukutana na uongozi wa Stephane Aziz Ki kwenda kujadili masuala mbalimbali, ikiwa masuala ya kimkataba zaidi, mshahara na nini. Kwa hiyo yote haya yakitakuwa yakiweza kusimamiwa chini ya Mo Dewji ambaye ndio anaendesha masuala mazima ya usajili katika kipindi cha wakati huu. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia kazi kubwa kabisa ambayo itafanywa na klabu ya soka ya Simba Sport Club katika usajili huu mkubwa kabisa ambao huenda ukaweza kutikisa nchi kwa mara nyingine tena kutokana na ubora wa mchezaji huyu. Lakini katika hatua nyingine, klabu ya Simba wanakimbia na muda, vita ya huko sokoni kutafuta quality kwa ajili ya kuendeleza kuboresha kikosi baada ya mashindano ya Kafu kwa maana ya ligi ya mabingwa kutamatika msimu huu. Kwa baadhi ya nchi mchakato wa mnyama sasa ni mwendo wa kutuma email, kupiga simu na mawasiliano kadhaa kwa kadha kwa wachezaji wanaowataka kikosini hapo. Wakati huu viongozi wa Simba wapo katika mazungumzo na kiungo mkabaji defensive midfielder Balla Moussa Conte kutoka CS Sfaxien ya Tunisia. Kumbuka kwamba inabidi klabu ya Simba ingia haraka sokoni kutafuta defensive midfielder ambaye mwenye uwezo mzuri zaidi ya alivyokuwa Fabrice Luamba Ngoma ambaye aliweza kuaga kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba mara baada ya mkataba wake kuweza kumalizika. Hivyo klabu ya Simba wapo sokoni pia kutafuta mbadala wa kile ambacho alichokuwa anakifanya Fabrice Ngoma zaidi ya pale ambapo alipoweza kuishia. Raia huyo wa Guinea mwenye umri wa miaka 21 ambaye ana ufanisi mzuri mguu wa kulia, anayesifika zaidi kwa kupora mipira, anatajwa kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba kwa ajili ya kunako msimu ujao kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Matumizi sahihi ya nguvu na usahihi wa kupiga pasi elekezi eneo kubwa la uwanja, iwe fupi fupi au zile ndefu, ikiwamo kuswichi uwanja. Tayari akatengenezewa mkataba mnono kuanzia pesa ya usajili, sign on fee na mshahara wa mwezi ambao atakaokuwa akiweza kupokea kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Muda wote kuanzia sasa, nyota huyo anatua nchini kufanya mazungumzo ya kina uso kwa uso na mabosi wa Simba. Wakati huo tayari kuna mastaa wengine wawili wapo nchini wakiambatana mawakala wao, wanaendelea na mazungumzo na klabu ya Simba, huku wengine wawili wakitarajia kutua wiki inayoanza, ambapo utakwenda kushuhudia sajili hizo kubwa kabisa ambazo zinazotajwa kumalizana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Huu ni mwendelezo wa kile ambacho Simba wameendelea kuweza kukifanya katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tusubiri kuweza kuona ni yapi hayo ambayo atakaweza kujili zaidi kwa wakati huu katika dili hili ambalo linatajwa kuja kutikisa nchi kweli kweli. Stephane Aziz Ki ni mnyama ama itakuwaje? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama.